Mimi nasema hivi juu najua baada kuna nini mada. Nataka kuongea kwa kile kitu niliona kwa pepa ya leo about chama ya PPK ile inakuja ya Ndindi Nyoro na Babu Owino.
Yes.
Mi nasema hivi, it is high time Kenya, we are in democracy. Kila mtu uko na right ya kufanya vile unataka, na nataka kumwambia Wakenya hivi, it is high time. Saa hii angalia nyumba yako, uangalia maisha unapitia, na uangalia marelative wako, na uangalia mabesti wako. Ukiona we unapitia maisha mazuri, pigie Ruto kura coming 2027. Ukiona we kuna vile unafinyika, angalia kura yako, uangalia constituency yako, ward yako, location, wacha vile inatakikana. Lakini ukipiga kura juu wengine wanapiga kura, ndugu yangu, utakuja kulia kuliko vile unalia saa hii. Mimi nataka kumwambia wa vijana hivi, wa vijana, chukueni kura. Kama masaa itafika wakishaleta hii IEBC, chukueni ID enu chukue kura na tuache ukabila. Ukabila ndio imefanya watu sahii wanateseka. Ukabila itafanya ukosane na best yako. Ukabila utafanya ukosane na community yako. Ukabila utafanya ukosane na Wakenya. Na wewe ni kijana mdogo. Mimi napendaka kupea watu example. Vile tuko hapa, unaona vile tumesimama hapa. Hakuna mtu ako na 40 years hapa. Hao watu most of them wako na 28 mpaka 35 hapa. Hakuna mtu ako na mjukuu hapa vile tuko tumesimama hapa. Hakuna mtu guka. Kama yeye ni guka na yeye pia ni well and good. Alioa in time, akabarikiwa na watoto, akapewa wajukuu. La, vile wanaongea hapa, hao watu wana kazi. Hatuna kazi.
Hatuna kazi.
Na kama bado watapiga kura, watapigia Ruto tena. Ndugu yangu, utasimama hapa, mtoto yako pia amesimama hapa. Unataka kazi, mtoto pia anataka kazi. Sasa nani atasaidia mwenzake?
Hakuna.
Ndiye nasema hivi, wale wako mbele walipiga kura, walikuwa najua wananyanyasa wa Kenya, walikuwa wanatunyanyasa. Sasa hii ni time yetu ya kuchange Kenya. Jua hivi, ukisoma history ya South Africa, Nelson Mandela kama ameshawekwa ndani, Ruben, akina Steve Biko, akina Oliver Tambo, Sarafina ndio waliona enough is enough, wacha ni wapigane apartheid in South Africa. Ndio tunasema leo hii hao watu wametumislead. Hao watu wako mbele wametumislead kabisa. Wanakula, sisi tunanusa. Wanakula, tunanusa. Wewe unakula wapi?
Hakuna.
Wewe hiyo mboga yako ndio unakula kwa nyumba yako. Omba Mungu akujalie ufike 2027. 2027 ukifika hapo, fanya vile unajua. Na ukijua unataka kurevenge, ndugu yangu, revenge mtu, angalia mfuko yako. Wewe account yako kuna pesa ngapi? For example, si kwa ubaya, saa hii mheshimiwa kutoka Dagoretti alipoteza mtoto yake Beatrice Elachi. Nikuulize swali, umeshaona mahali Beatrice Elachi amecreate WhatsApp group? Nani yako namba yake?
Hakuna.
Umeona mahali amecreate WhatsApp group?
Hakuna.
Watu wamsanyie mbao mbao, watu wamsanyie hamsini hamsini.
Hakuna.
Mimi saa hii nikilala watu bado watapiga ngoma hapa, watasanya hamsini hamsini, alafu mimi nipelekwe nyumbani after 3 weeks. Jua hatuna. Na kama unataka tu proceed na hii maisha mpaka 2028, mandugu zanguni, baba, hata hiyo ng'ombe unapaka saa hii hautapaka. Ulipaka ng'ombe ukienda shule, tena leo hii upake ng'ombe. We hii mafuta ya Nivea unasikia tu kwa ndoto, kama kuku unasikia maji. Unataka kupaka mafuta ya Nivea siku gani? Unataka kupiga marashi ya Nivea siku gani? We ukienda kupata na mkubwa umeparara. Wewe unataka tu kwende kwa kinyozi ya 10 bob. 10 bob siku hizi fanyi kazi. Unataka kwende kwa kinyozi ya mbao siku gani? Utaki kunyoa Jordan usiku sasa amenyoa. Utaki kunyoa tao. Usikie watu wananyolewa tu.
Kwani mimi ndio nalinganisha na yangu?
Kidogo. Hiyo ni example. Mimi nikimalizia juu watu ni wengi madugu zangu.
Kwani mimi ni example?
Kidogo kidogo, I'm sorry, I'm sorry.
Watu ni wengi, watu wako wengi.
Mimi nikimalizia usiku.
Kwani mimi ni example?
Nasema hivi. Mandugu zanguni. Mimi nasema na vile nitasimama tu hapo. Hakuna siku Nitasimama mbele yenu hapa na niseme 10 kuruti 10 bila break. Mimi najua vile mahali naumia. Na wewe mwenyewe kuna masaa utatamani mtu akuje mbele yako aseme ubaya Ruto na utapata. Kuna masaa utatamani au media wakwe hapa ujue na utapata. Hiyo ndiye kama Mosi namalizia. Hiyo ndiye kama kila mtu hata kama mwizi anataka kukufa, ameshagonjeka sana, anamwambia hata kama ako na bibi, mama nani, endo niitie pastor. Sababu gani? Hakuna mtu hataki kuona ufalme mbinguni. Na wewe kama bado utakwama na Ruto, mimi na wa vijana oe, wa vijana TV, wa vijana ria, najua watu wako njaa iko mingi, hata kupiga kelele hawezi piga kelele, lakini hiyo njaa yako peleka kwa kura, peleka Ruto nyumbani. Usichukue kura upee mtu juu ametupea kazi. Hakuna kazi. Akina Mbadi wamepewa kazi, hakuna kitu wanatufanyia. They must go home coming 2027. Asante.
Asante.